Naam, assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Langu jina ni Ramadhan bin Umar maarufu kama Maalim Rama. Leo bwana, katika pitapita yangu katika mitandao ya TikTok nimekutana na video hii ambayo kiukweli kabisa imenihuzunisha sana, na bila shaka hata wewe mpenzi mtazamaji ukiitazama hii video itakuhuzunisha na itakusikitisha sana, na utapata picha ni wapi ulimwengu wa smartphone unapotupeleka. Hii picha au hii video inaonyesha mtu akiwa anaswali, lakini bahati mbaya ima ametokea ghafla huyu kiumbe anaitwa nyani au tumbiri, lakini ni kiumbe aina ya nyani. Kwa hivyo alipotokea amekaa mbele yake bwana, ikawa hajui jinsi ya kufanya, je, asujudu au asisujudu? Lakini jambo la kushangaza ndugu yangu Muislamu, kuna watu ambao wanamchukua huyu bwana, wanaichukua video hii, na ni vijana, si mmoja, wako wengi, wanafurahia, wanalichekea hili tukio, ambapo wangeweza kwenda kumfukuza huyu kiumbe na huyu bwana akaendelea na ibada yake kwa uzuri kabisa. Lakini angalia umma jinsi ulipofikia, angalia smartphone jinsi zinapotufikisha huku. Wallahi ni mtihani sana, ni mtihani mzito sana. Allah subhanahu wa ta'ala atuambia, wama atakumur rasulu fakhudhuhu wama nahakum anhu fantahu, yale ambayo amewaleteni Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam yachukueni, myapokee, myafanyie kazi. Yale ambayo Allah subhanahu wa ta'ala akakupitia Mtume Muhammad ametukatazeni, yawacheni. Lakini angalia umma unakusanyika kurekodi tukio kama hili baada ya kufanya nusra kumfukuza ukiumbe, wamekusanyika tena wanacheka kabisa. Rasulullah sallallahu alaihi wasallam anatuambia, man raa minkum munkaran falyughayyirhu biyadihi, yeyote ambaye kwamba ataona munkar, munkar si lazima tu maasi, hata jambo baya ambayo kwamba halipendezi, lina madhara, lina picha fulani ambayo kwamba haivutii, jambo hilo linatakiwa liondolewe. Mtume sallallahu alaihi wasallam anatuambia liondoe kwa mikono. Swali la kujiuliza, hawa watu ambao walikuwa wanachukua hii video huku wanacheka, alikuwa hawawezi kuchukua maamuzi ya kumuondoa huyu mnyama na huyu bwana akaendelea na ibada yake? Lakini ndugu zangu Waislamu, ulimwengu wa smartphone umetuteka. Leo mtu ateketea na ajali, amepata ajali, anamwaga damu, watu badala ya kumsaidia wanatoa smartphone, wanachukua tukio kwa mtindo kama huo. Ndugu yangu Muislamu, hebu itazame hii video mwanzo mwisho na usikie hawa vijana jinsi wanavyocheka na kulifurahia ili tukio kana kwamba ni kituko au ni kichekesho. Inna lillahi wa inna ilaihi rajiun.
تعالى.